Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Hadirin, nimesimama kwa niaba ya mwenyekiti, mzee wetu, mpenzi wetu Alhaj Zaid bin Basha. Kwa kuwa mimi ni makamu mwenyekiti, kijana nipo, mzee apumzike, nitamwakilisha. Nina nukta tatu hapa. Nukta ya kwanza ni salamu za waziri mkuu, kama ambavyo wanarashadi mlituomba na Wanatanga kwa ujumla, Wanarashadi khasatan na Wanatanga amma. Ilikuwa leo tuwe naye Mheshimiwa hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, lakini kutokana na dhurufi mbalimbali za kiserikali imeshindikana kuwa naye, pengine mwakani insha Allah taala. Sasa tusome tu udhuru wake hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Waziri Mkuu, anwani ya simu Waziri Mkuu, simu namba jumlisha 255 26 23 24 80, nukushi jumlisha 255 26 23 21 955, barua pepe ps@pmo.go.tz. Sera, Bunge na Uratibu, Mji wa Serikali Mtumba, Isolo P 980 Dodoma. Kumbukumbu namba FA 205/292/01/68. Barua hii ni ya tarehe 4 Machi, tarehe 4 mwezi wa 3 2022. Hiyo ndio anwani ya headed paper hii kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Ameandikiwa nani? Alhaj Zaid Mbasha, mwenyekiti Rashad Islamic Group, Isolo P 124 Tanga. Tunasoma salamu hizi kwa sababu Wanarashadi mtatuuliza katika kikao, mlitutuma na Wanatanga walituagiza tumwalike bwana mkubwa huu, na wawakilishi wake wapo na salamu hizi wanazisikia, si lazima wewe mjue ni yupi. Kwa pamoja eh? Alhaji Zaidi Mbasha, mwenyekiti Rashad Islamic Group, Isolo P 124 Tanga. Yahusu ombi la kuwa mgeni rasmi katika hadhara ya Maulid. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Mheshimiwa Waziri Mkuu amepokea barua yako yenye kumbukumbu namba RIG mkwaju B mkwaju RA mkwaju 001 mkwaju 2022 ya tarehe 1 Machi 2022 kuhusu mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika hadhara ya Maulid inayotarajiwa kufanyika mkoani Tanga siku ya Jumapili tarehe 20 Machi, si ndio leo 2022. Mheshimiwa Waziri Mkuu anashukuru sana kwa mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika hadhara hii ya Maulid. Hata hivyo, pamoja na kufarijika kwake, nasikitika kukuarifu kuwa kutokana na ratiba nyingine zilizokwisha pangwa kitaifa, Mheshimiwa Waziri Mkuu hatoweza kuifanya shughuli hiyo na anawatakia maandalizi mema na yenye mafanikio. Ninashukuru kwa ushirikiano. Raymond F. Wewele, Katibu wa Waziri Mkuu. Mmepokea salamu hizo eh? Msije mkasema hatukufika ofisini. Na mudiri amepokea simu nyingi sana kuelezwa, lakini haitoshi simu hizo, ikaona zije na barua hii ili tuwaambie watu wa Tanga Ni dharura tu za kiserikali, lakini mheshimiwa huyu tungekuwa naye hapa. Nadhani salamu zimefika. Asante. Bado sijamaliza, nimesema na thalathatu nuqat. Hiyo nukta ya kwanza imeisha, hiyo salamu za waziri mkuu. Nukta ya pili, walimu wetu wote mnaowaona hapa, kuna walimu ambao mudiri Allah mrehemu aliwakabidhi shahada yeye mwenyewe. Sawa? Tunafahamu kwamba mudiri ndiyo msomeshaji wa mtu yoyote yule ambaye atajinasibisha yeye amepata ilmu ya Sheikh Suleiman, basi mwalimu wake itakuwa ni Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman. Kwa hiyo kuna walimu wetu ambao mwaka jana walikabidhiwa shahada hizi, na sio lazima ziwe zitoke katika namna kama hii. Alibakia mwalimu mmoja ambaye shahada yake iliandaliwa alafu kidogo ilikosewa katika jina, kwa hiyo hakuipata wakati ule, na ilikuwa apewe katika hadhara kama hii, lau mwenyewe angemuhui. Kama angekuwa hai mzee, yeye mwenyewe angempa mwalimu wetu huyo. Kwa hiyo kwa kuwa hatunaye, lakini alhamdulillah tuna ugeni mtukufu, ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo badala ya mudiri Alhabib Muhsin ambaye ni mgeni wetu kwa leo, tamkabidhi shahada hii fadilatu naibul mudir, na yeye atamkabidhi mudir, mudiri naye atampa sahibu wake ili aweze kumpatia mwalimu wetu huyu. Kwa hiyo zoezi hili linafanyika sasa hivi, sawa jamani? Kwa hiyo bwana huyu sisi tutamuonea wivu kwa sababu amepata baraka kubwa sana za Ahlul Bait. Haya, na karibu sana ni mwalimu Almas bin Nur. Wale wa kamera. Na saini ya mudiri mwenyewe ilikuwa bado kukabidhiwa tu. Barakallahu fik. Nukta ya mwisho ili nirudishe kipaza sauti hiki itakuwa ni nukta ya lile tamko la vijana. Kwa hakika kabisa tamko lile kama lilivyojieleza ni it is self explanatory, linajieleza lenyewe. Kwa hiyo uongozi mkuu baada ya kuona tamko lile haukuwa na haja ya kuandaa risala au nini, kwa sababu hawa ndio viongozi wa kesho. Rashadi na mtindo wa kukuza viongozi dogo, nafuata nafuata mpaka leo tuna viongozi makini. Sasa je, swali linajiuliza, umoja wa vijana Rashad umechangia milioni 1 leo hii, mweka hazina umepokea, si ndio? Kesho tuomba risiti yao.
Na payslip ya benki apewe mweka hazina huyo wa vijana. Haya, wazee wangu, uongozi mkuu nao mwachangiani? Mwenyekiti, mbona umeinamisha kichwa chini? Uko imara? Katibu mkuu yuko wapi? Basi mimi kwa niaba yao niseme kuwa na mimi ni makamu mwenyekiti, tutachangia 1,200,000. Haiwezekani kwenda sawa.
Takbir.
Allahu Akbar. Twazipataje? Mnajua, katibu mkuu na makamu wake 200,000, sio zaidi ya kesho mweka hazina usipokee, yaani sio za ahadi hizi. Mwenyekiti na makamu 200,000, ngapi hizo?
Nne.
Nani mwenye makamu mwingine? Mudir, naibul mudir. Unaona kama namuonea, ndio Rashadi hiyo. 200,000, ngapi hizo? Sita. Nani mwenye makamu? Bwana fedha mkuu. Usijue kupokea, ujue na kutoa. Na makamu wake 200,000, ngapi hizo? Nane. Nani mwingine? Mashauri wawili. Kuna mudarisani hapa na wale tulioambiwa wazee kule, ambao hata sisi huku tukisema likienda kule kitu kinagonga, wale wazee nao 200,000, 1,200,000 imekamilika. Hizo hazina mashaka. Kwa hiyo jumla milioni ngapi? 2,000,000 na laki. Je, nyinyi mliohudhuria hapa kwa umma huu, hesabu laki laki, laki mbili mbili, kwa dakika 5 tu huenda tukapata milioni 5 hapa inshallah. Hapa sio ahadi, yani yule kama ni ahadi sizidi kesho, yani sio ahadi ya muda mrefu, mara nyingi hazitekelezeki.